Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nataka tuongelee dalili za mtu akikuchoka. Unajua kuna vitu vinaweza vikatokea, yani mtu unajua sasa huyu mtu simuhitaji, lakini sasa anakufanya tu tuvitimbu, tuvidalili, sababu wewe hujui, unaanza kumng'ang'ania. Unamng'ang'ania tu, kumbe mwenzio hakutaki. Ashakuchoka, anaona kama takataka za kwenda kutupa dampo. Asa akikuona jikesha, unajua kuna watu wanafiki. Kuna watu ni wanafiki. Hakupendi, lakini akikuona, unajua wewe ni mzuri, una nywele kama Rihanna, sijui una hivi na hivi, hakutaji. Sasa utajuaje kama huyu mpenzi wako amekuchoka? Hapa naongelea pande zote mbili. Utajuaje kwamba sasa hivi mimi jamani, baby mama sitakiwi, basi ndo nihamishe kambi? Utajuaje kwamba sasa atachukua na kifanya yeye mawasiliano ataanza kuyapunguza. Yaani kama mlikuwa mna tabia unajua kama wapenzi mnakutana kila weekend au mnakutana kwa hata kwa wiki mara mbili mara tatu, sababu nyinyi ni wapenzi. Kwa hiyo mtakutana muda mwingi, ataanza kukwambia wiki hii niko busy. Ukimuuliza basi sababu ya kumfanya yeye yuko busy, sikia wiki hii tunaenda kwenye mtihani, nikitoka. Akati zamani alikuwa anaenda kwenye mtihani, akitoka mnaendelea kufurahia mapenzi. Lakini sasa kwa sababu tu amekuchoka, anaanza kutafutia sababu. Wiki hii nitaenda kwenye mitihani, nitachelewa kutoka, kwa hiyo wiki hii sina nafasi. Hake, sawa. Utaka kidogo ukipiga simu anakata. Ukipiga anakata. Ukimuuliza anakuambia sikuwa sehemu sahihi ya kupokea simu. Yaani ninajua nilikuwa kwenye watu wengi, tu nilikuwa sitaki kupokea simu. Akati zamani ukiangalia ulikuwa ukimpigia kama yuko kwa sehemu za watu wengi anapokea, anakuambia baby, niko sehemu za watu wengi nitakutafuta baadaye. Unaelewa? Unajua kuna haya wanaume hapa na kuna wanaume wametofautiana na wanawake tumetofautiana. Kuna watu ambao walikuwa na mahusiano yakianza wanapigianaga sana simu. Sasa ndo hao naoongelea sana. Na kuna hao ambao labda tu tunapendana sawa, lakini simu sio muhimu sana kwamba kila siku lazima tupiganie simu. Sasa yule ambaye kwenda kupigia muda wote ndio utakuta anakata, ukipiga anakwambia nilikuwa niko kwa watu wengi. Ukivuta picha zamani alikuwa akiwa na watu wengi anakwambia baby, nilikuwa niko kwa watu wengi au niko na watu hapa, nitakupigia baadaye, kwamba anakupa taarifa. Aya, kitu kingine sasa atakuwa anafanya mambo yake mwenyewe tu, akushirikishi tena. Zamani mfano akitaka kwenda kununua viatu anakuomba nisindikize, akitaka kwenda sijui wapi anakuomba nisindikize. Sasa ataanza kukwambia kwani lazima nikushirikishe? Unaweza kumwambia mbona unafanya vitu sasa hivi uniambie? Kwani lazima? Vitu vingine mtu unatakiwa ufanye private. Anza kuandaa mabegi. Kama unapaki, anza kupaki nguo moja moja kabla sasa haraka yenyewe haijakufikia. Maana siku itakapokufikia huo umeshajipanga. Kwa sababu mtu aina hii ina maana ameshakuchoka sasa. Maana mapenzi hayako hivyo. Kama mlikuwa mnanunua vitu pamoja, mnaenda pamoja sehemu, sasa iweje tena leo akwambie si lazima na wewe majibu. Kitu kingine, mkiwa mnachati, alizoea kuita mpenzi, di, hani, sweetie. Sasa utakapoamka asubuhi una furaha, unamwandikia bibi umeamkaje? Yeye atakujibu poa, haongezi. Basi baadaye tunaweza tukaonana. Au unaweza kaambia kitu akasema tu k. Yaani si okay, yaani majibu ya kifupisho tuweke hivyo kwamba atakuwa anakujibu kifupi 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 kifupi, yani short short. Kwa sababu tu unamkela, hakuhitaji. Ukiona hivyo pakia mabegi huku kijipepea joto. Alafu mtakuja kwenye swala la kusema sasa, mfano wale watu ambao wanasoma pamoja au wanafanya kazi pamoja, muda wa kula, utamwona mtu anajitenga, yani hali na wewe tena. Unajua sasa utashangaa mtu mbona sasa hivi hali na mimi amekuchoka. Yaani hapo ndo dalili mojawapo ya mtu kukuchoka. Mawasiliano yatapungua, majibu yatakuwa shortcut, hatataka kuambatana na wewe tena kama vile zamani. Halafu zamani labda alikuwa anakutetea, hata kutetea tena, hapo hujui umechokwa, hutakiwi. Ila tu unaforce mapenzi. Halafu kitu kingine ambacho kitakuwa kinafanyika hapo sasa, kwa mfano alikuwa anakuhudumia, unajua sisi wanawake tunahudumiwaga sana, anapunguza huduma au anakatisha kabisa. Ukimpigia simu namba ya kwamba sina hela, mshahara hujatoka, hujui amekuchoka. Kila unachomwambia anakuambia sina, kila unachomwambia anakuambia sina. Jipange. Jipange kuondoka, kwa sababu anaona wewe si mtu ambaye una umuhimu kwake, kwa hiyo hawezi kukufanyia yale ambayo alikuwa anakufanyia zamani. Lakini vitu vingine ambavyo mwanamke au mwanaume aliyekuchoka anavifanyaga, Yani kufanya kukukataa mbele za watu. Yani zamani ambapo unatembea mnashikana mikono mnacheka Sasa akishaanza kukuchoka tumeona anarudi nyuma. Yaani anakukataa mbele za watu. Au akiuliza mke wako nini, atasikia hamna, rafiki yangu tu. Ogopa mwanamke au mwanaume anakutambulisha kwa watu kwamba huyu rafiki yangu tu, na wakati mko mna miaka kibao, mko kwenye mapenzi, rafiki yangu tu, rafiki yangu tu. Hiyo kauli kwanza peke yake iogope, kwa sababu rafiki yake tu kivipi? Mnashare mambo mengi. Watu waseme ah, huyu mpenzi wangu, inaleta heshima. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo zinafanya mtu uonekane ushachokwa, hutakiwi. Sasa unalazimisha mapenzi. Ukishaona hivyo, kubali kuumia. Yaani wanasema bora nusu shari kuliko shari yote. Kwa hiyo ukishaona hivyo ni bora uende ukaanze kujiandaa kusema sasa huyu mtu mimi ataniumiza, jipange. Yaani unajua kuna vitu ukishaviona, unajua kabisa naenda kwenye kuumizwa. Usitaki ufike huko. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Halafu kitu kingine Waswahili wanasema usijutie kupoteza mtu au kitu, jutia kupoteza tu heshima yako. Kwa sababu unaweza ukapoteza heshima yako kwa mtu ambaye pengine si, yani sio mtu ambaye yani kusema ndio sisi wanawake tuna tabia hiyo. Tuna tabia hata tuko tayari kujidhalilisha kwa sababu tu eti ya mtu ambaye pengine hana mbele, hana nyuma, hana msaada wowote baadaye. Kwa hiyo itunze heshima yako, usitake kungoja maumivu. Sasa niongelee kwa nini basi mtu nafikia hatua anamchoka mpenzi wake, na wakati tunachoamini mapenzi watu hawachokanagi, wanapendana. Kikubwa ni kutamaniana. Ujue kwenye mapenzi ya dhati kuchokana panachukuaga muda, ila kwenye kutamaniana mtu wanawahi kuchokana, kwa sababu utakuta mmoja alimtamani mwenzake alikuwa hana mapenzi ya dhati. Lakini kitu kingine kinachosababisha ni kwamba kushindana kitabia. Aidha wewe una tabia hii, wewe una tabia hii. Kila anapojaribu kukurekebisha anaona hurekebishiki, anachoka. Kwa hiyo anaona ngoja tu nikianza visa ataondoka yeye mwenyewe. Lakini kitu kingine kinachopelekea mtu kuchokana ni ile wanasema ni kwamba kuwa mzigo sana kwa mtu. Saa zingine mtu naye anachoka. Mfano sisi watoto wa kike tunapenda kuwa na maisha yale mazuri sana. Kwa hiyo kila siku tukipewa hela ya matumizi tunaona kama haitoshi, tunataka tuongezewe na kuongezewa. Kwa hiyo mwanaume nakuta anachoka, anatafuta visa akuache, angalie ustaarabu wake. Na kuna mtu kusema nishampata mtu mwingine. Unajua mapenzi ni kama hayana formula wala hayana kanuni. Unajua mimi naweza nikawa na mpenzi nikasema hapa nimefika, lakini kumbe kuna baadhi ya vitu hana, yuko mwingine anaweza kaziba yale magepu. Unajua kuna mwanamke au mwanaume ambaye unaweza kukutana naye ukasema huyu sawa, lakini kuna vitu tu hana, ila nitavivumilia. Sasa Mungu au shetani tuseme hivyo, kwa waajabu mwenye nguvu anakuletea sasa yule ambaye ana kila kitu, magepu hata kama hajatimia vyote, lakini gepu zile za muhimu zote amezijaza. Yaani mfano furaha kwake ipo, utani kwake upo, mapenzi ya dhati kwake yapo, kujua mapenzi anajua, unajua ni mrembo au ni handsome. Kwa hiyo unakuta unasema ngoja tu nihamishie majeshi yote huku. Kwa hiyo pia hiyo sababu inaweza ikachangia kumchoka mwenzako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi nawapenda sana na Mungu awabariki. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.